Tunamshukuru Mungu kwa jioni tena ya leo iliyo nzuri ya pekee. Ni imani yangu ya kwamba kila mmoja amepokea baraka kutoka kwa Bwana katika masomo yaliyopita. Nitambue uwepo wa marafiki zetu ambao wamekuja kusali nasi kutokea madhehebu mengine. Karibuni sana, Mungu awabariki sana. Na ikiwa yupo katikati yenu ambaye hajapata ile zawadi ya kitabu kile ambacho tunatoa kwa rafiki zetu na ndugu zetu, hebu nyoosha mkono wako mahali ulipo ili uweze kuletewa zawadi ya kitabu hicho. Kile kitabu mahali ulipo unaweza ukanyoosha mkono ili tuweze kuona mahala ulipo uweze kuletewa zawadi ya kitabu hicho. Popote ulipo, kama hujakipokea, asante sana. Nyosha tu mkono wako. Nimeona kuna mwingine hapa. Naomba wale wanaosambaza vitabu tuongeze spidi kidogo. Kuna watu wako hapa waweze kupokea zawadi ya vitabu. Asante sana. Mungu awabariki sana. Hao hapo ndugu zetu, Mungu awabariki sana. Nyosha tu mkono hadi upate kitabu. Ukishapokea kitabu chako basi unaweza ukaendelea. Siku ya kesho tutakuwa na ubatizo mkubwa ambao utafanyika hapa na maeneo mbalimbali. Nipende kuwapongeza sana ndugu zetu kutoka kule Pemba ambao wanafuatilia vizuri masomo haya tangu tulipoanza. Mungu awabariki sana. Wamekuwa nasi kila wakati wa jioni, na taarifa hii nimeipokea kwa mchungaji Mjema ambaye yuko kule. Mungu awabariki sana. Lakini pia niweze kuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kufuatilia kutokea nchi mbalimbali. Habari njema ni hii, kuna wenzetu kutokea kule Uchina. Ndugu mmoja ambaye Ratego anafuatilia vizuri sana na wengine wengi. Mungu aendelee kuwabariki. Katika masomo haya tunachotamani kwamba familia zile ambazo zilikuwa na maumivu, familia tarajiwa, familia ambazo zilikuwa zimetengana kwa namna moja ama nyingine, Bwana aweze kuziinua tena. Na siku ya leo tutakuwa pia na maombi maalum kwa ajili ya familia. Kwa hiyo endapo uko hapa unafuatilia kwa umbali au kwa mahali hapa, jiandae, tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya familia. Lakini pia endapo utakuwa na maswali ambayo unasema haya, ninatamani mkutano huu usiishe mpaka niweze kupata majibu yake, basi unaweza ukaandika swali lako alafu ukampatia kiongozi wetu yule ambaye anasimamia masuala ya vitabu. Yuko wapi yule shemasi wetu mzee wa kanisa? Nadhani alikuwa yuko mahala fulani hivi, ningeomba anyooshe huyo hapo. Kwa hiyo kama una karatasi yako ya swali utaandika na utampatia huyo hapo, tutapata muda mzuri wa kuweza kujibu. Siku ya leo tuna somo ambalo linasema familia zaungana, familia zaungana. Katika dunia hii, katika vitu ambavyo vinaleta maumivu katika maisha yetu ni kutengana. Na kuna kutengana kwa aina nyingi. Kuna kutengana kwa muda ambako watu wanakutana tena baadaye, lakini kuna kutengana kwa kudumu ambako huwa unaleta maumivu kwa watu walio wengi sana. Mungu anachukia talaka. Na mara kadhaa Biblia inapoongelea kutengana kwa wanandoa haiongelei talaka. Inaongelea muda ambao watu huenda wamehitilafiana sana kiasi kwamba inaonekana kuna hatari inaweza ikatokea, wanaweza wakatengana kwa muda, sio kuachana, ili kila mmoja atafakari maisha yake, waweze kupata mtu wa kuwasaidia wakarudiane tena. Mungu anaichukia talaka. Talaka inaleta maumivu, sio kwa wale tu ambao wanaachana. Talaka inaleta maumivu kwa watoto. Talaka inaleta ugomvi pia, kutokuelewana kwa ndugu. Kwa hiyo Mungu anaichukia siku zote, naye anasema anaichukia talaka. Hatuwezi kuiweka katika lugha yoyote ya kuihalalisha katika namna yoyote ile, ijapokuwa inapolazimu kwa mujibu wa neno la Mungu na si vinginevyo. Lakini kuna kutengana kwingine ambako huenda watu hawataonana tena. Hii ikitokea tunafanyaje? Tunalo tumaini kwa Yesu Kristo. Inawezekana unanisikiliza, lakini familia yako ipo katika hatua ya kuvunjika kabisa na umekosa tumaini. Ninakupa habari njema, usikate tamaa, endelea kupiga magoti, endelea kuomba. Na hata wale ambao wanasema sisi hatuwezi kupatana tena, Mungu aweza kutenda muujiza wa ajabu. Haleluya. Na muujiza ukitendeka kwako, mtukuze yeye. Katikati ya wiki hizi ambazo tumekuwa na mikutano hii, Ziko familia ambazo zimeunganika tena, ziko familia ambazo zimesameheana. Tunamshukuru Mungu kwa hatua ambazo wamezichukua, hatua za kusameheana, hatua za kusahau mambo yaliyopita. Hiki ndicho ambacho tunakitamani. Usiendelee kushikilia mambo yaliyopita, ikiwezekana achilia kabisa ili muweze kurudi katika hali ya kupatana. Mungu aendelee kuwa katikati yetu. Kumbuka nimesema kwamba yako maumivu ambayo yanaweza yakasababishwa, lakini pia tutaomba kwa ajili ya watoto ambao matokeo ya kuachana yamesababisha hao watoto waweze kuumia. Bwana anaweza akawarudisha tena katika hali ya kawaida. Katika Biblia kuna marafiki ambao wanafahamika sana, ambao leo tutaangalia habari zao. Mmoja katika marafiki ambao walikuwa wanafahamiana vizuri, mnakumbuka rafiki yake Yesu mkubwa kuliko wote. Hebu nione kama darasa hili nakumbuka. Katika wakati Yesu akiwa hai, alikuwa ni nani kabla hajafa na kufufuka? Alikuwa nani? Naongea na watu wana binadamu. Alikuwa nani? Petro. Huko nje watoto wamesema Petro. Alikuwa nani? Lazaro. Kwa hiyo tuna watu wawili, mmoja Petro, mwingine Lazaro. Aliyepata ni nani sasa? Haya, hebu tuangalie leo Biblia inasemaje kuhusu hilo. Rafiki wa karibu wa Yesu alikuwa ni Lazaro. Kwa waliojibu Lazaro amepata. Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu kiasi kwamba ilimbidi Yesu wakati mwingine anakwenda kupumzika kwao. Kila mtu leo ana rafiki yake, lakini kuna kitu hakina adabu kinaitwa kifo. Kifo kilikuja kumgusa hadi Lazaro. Kitu cha kutisha sana. Rafiki wa Yesu lakini tena anakufa, wakati Yesu yeye ndiye ufufuo na uzima. Yohana sura ya 11 fungu la kwanza, twende pamoja kwa spidi kubwa. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Haya, ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Familia ina changamoto nyingi sana, siwezi kuziongelea leo zote. Biblia habari njema katika fungu lile la 3 anasema, basi hao dada wakatuma ujumbe huu kwa Yesu, Bwana, rafiki yako ni mgonjwa. Na Yesu anapoambiwa rafiki yako ni mgonjwa, automatic anajua wanaongea habari ya nani, maana anajua ni yupi ambaye huwa anaitwa rafiki yake. Fungu la 4, Yesu aliposikia hivyo akasema, ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ameugua ili kwa njia hiyo mwana wa Mungu atukuzwe. Haleluya! Zipo changamoto nyingine kwenye maisha zimekupata. Hizi changamoto ukiziangalia vizuri, ukiangalia kwa jicho la kiroho, unaweza ukaona kama vile Mungu amekuacha, unaweza ukaona kama vile Mungu hana habari na wewe, lakini kuna nyingine zimetokea ili Mungu aweze kuonyesha utukufu wake. Wako watu wanapitia machungu katika biashara zao, katika familia zao, katika miili yao. Wakati mwingine unaweza ukaomba na kuona kama vile Mungu hatoi majibu. Kuna staili nyingi za kupigana. Kuna saa Mungu anaweza akamchanganya adui yako, akamchanganya adui yake ili aje vizuri kabisa, kana kwamba Mungu ameishiwa. Ndipo wanapojaa kwa wingi, Bwana anawamaliza mara moja. Jifunze kuomba na kushukuru na sio kulalamika. Haleluya. Acha kulalamika, maana hujui mpango ukoje hapa. Angalia fungu la 5. Yesu aliwapenda Martha dada yake na Lazaro. Nikajiuliza kwa nini Yohana akaandika hiki kitu hapa? Ni kwa sababu kuna wakati, Roho Mtakatifu akusaidie kuweza kuelewa hili. Kuna wakati mambo yanakuwa magumu kwenye maisha yako kiasi kwamba unaomba na huoni majibu, na kuna saa unadhani Mungu hakupendi. Na unajaribiwa hata kusema, kwani wale wanaojibiwa wao wakoje? Wao wana nini? Kwani mimi nina dhambi gani ambayo nimefanya mpaka Mungu asinijibu? Ninakupa habari njema leo, hakuna cha dhambi, wala waliojibiwa sio kana kwamba wao ni watakatifu zaidi yako wewe. Acha Mungu afanye kama anavyotaka. Haleluya.
Maana ukikubali mapenzi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako, ndipo utatembea katika barabara ya kimungu. Hutatembea katika barabara ya kwako. Tembea katika barabara ya Mungu, ana makusudi mema. Ndio maana nasema aliwapenda. Usije ukadhani kwamba hakupendi, anakupenda. Fungu la 6, alipopata habari kwamba Lazaro ni mgonjwa, Yesu aliendelea kukaa mahali hapo alipokuwa kwa siku 2 zaidi. Kuna saa Yesu anachelewa. Nami nikuulize unayenisikiliza, unafanya nini wakati Yesu akichelewa kukujibu? Unafanya nini wakati Yesu hajatoa majibu kama ulivyokuwa umetarajia? Unafanya nini? Mgogoro sio kusubiri. Mgogoro unafanya nini wakati unasubiri? Huo ndio mgogoro. Kuna watu ukiwaambia nisubiri hapa, wanafanya yao. Yuko busy na vitu vyake. Unafanya nini wakati unaposubiri Yesu akutendee jambo? Nini unachoendelea kutenda wakati ule? Kuna mtu mwingine anapomwomba Mungu amtendee, anaposubiri majibu, anajikuta ameenda kutafuta majibu kwa njia isiyofaa. Ibrahim alipita njia isiyofaa wakati Mungu amemwambia nitamtembelea Sara atapata mtoto. Akasubiri kwa muda aliofikiria, hakuona majibu, akaamua aingie kwa Hajiri. Watu wengi wanakosea wakati wa kusubiri. Sio kusubiri tu, muombe Mungu akufundishe ufanye nini wakati wa kusubiri. Yesu akachelewa siku 2 zaidi. Fungu la 17, Yesu alipofika huko alikuta Lazaro amekwisha kaa kaburini kwa siku ngapi jamani? Siku 4. Siku 4. Yuko hapo siku 4. Wenda wanasubiri Yesu atakuja leo, haji. Atakuja kesho, haji. Kesho kutwa, haji. Siku 4 yuko kaburini. Nafuu umngoje wakati anaumwa, lakini unangoja wakati ameshafariki. Ni wakati ambapo hakuna tumaini. Nisikilize kidogo hapa. Inawezekana unanisikiliza. Ulimwomba Mungu sana kuhusu ndoa yako wakati changamoto bado zipo. Ulimwambia Bwana aingilie kati wakati mko kwenye mgogoro wa kawaida. Ni kana kwamba leo ukinisikiliza unasema, mchungaji, nitamwambia nini Mungu wakati naye talaka mkononi? Unaweza kusema, mchungaji, nitamwambia nini Mungu wakati mume ameshakimbia? Nilimuomba sana. Ni kana kwamba unasikia nguvu zimekuishia. Yeye aliyemuita Lazaro aliyekufa kwa muda wa siku 4 yupo kaburini, anaweza kuita ndoa yako ikawa hai tena. Amini tu. Uchumba, changamoto za biashara, changamoto za kiafya, amini tu, Bwana anaweza. Bwana anaweza. Bwana anaweza. Haleluya. Wayahudi waliamini mambo yafuatayo. Wakati mazishi yanapokuwa yamefanyika haraka iwezekanavyo, na kwa ujumla ndani ya siku 1 au 2, roho huelea juu ya mwili kwa siku 3. Hey. Ni waliokuwa wanaamini marabi hao. Sasa unasema, mchungaji, kwa nini umetuambia hivi? Naomba unisikilize vizuri hapa. Siku moja Yesu alikuwa anatembea, akakutana na watu wanaenda kuzika. Katika vitu ambavyo Yesu hajawahi kuhudhuria ni mazishi. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia? Amekwambiaje? Kama una andiko mimi nionyeshe. Harusi Yesu alienda. Ila sijawahi kusoma naye Yesu akaenda kwenye mazishi kuzika. Na Yesu kwa nini hajahudhuria kwenye mazishi? Yeye ndiye huo ufufuo. Huwa akanyaga kule wafu wanafufuka. Kwa siku akitokea makaburini wanatoka. Kwa matukio yote utakayoyaona ambayo yanahusu vifo ni kama yafuatayo. Kuna mmoja aliona watu wanaenda kuzika mtoto mmoja wa mama mjane. Yesu akamuona na huenda akauliza, unakwenda wapi? Akasema tunaenda kuzika. Nani amefariki? Akasema ni mtoto mmoja wa mama mjane ambaye ndiye kipenzi cha mama aliyebakia peke yake. Akasema shusheni jeneza. Wakashusha. Akagusa, binti akainuka. Watu wakaanza story. Wakasema huyu alikuwa hajafa, alikuwa amezimia. Maana huwa Wayahudi nao wana tabia fulani ya kuzika haraka watu wa Mashariki ya Kati kama vile Waislamu wanavyofanya. Kwa hawakai na maiti muda mrefu. Akasema huyu alikuwa amezimia. Lakini siku nyingine tena akaitwa mahali, kuna mtoto alikuwa anaumwa. Yesu akaambiwa njoo ukamponye, akaenda. Alipofika pale alikuwa ameshakufa tayari. Watu wakaanza kumwambia usimhangaishe mwalimu, maana huyo amekufa.
Usimhangaishe mwalimu, huyu amekufa. Yesu akasema hajafa. Watu akasema amekufa. Akaingia ndani akasema binti inuka. Binti akainuka. Hawa hawa waliosema kwamba hajafa wakageuza kauli, alikuwa amezimia. Na mimi nakwambia unanisikiliza, kama hufanyi maendeleo yako kwa sababu unasikiliza maneno ya watu, imekula kwako. Kila utakachofanya watu watasema. Ukinunua gari watasema anaringa. Ukitembea na baskeli watasema amekosa hela. Yaani hiyo ni kawaida kabisa. Hata Yesu alisema. Mwisho Yesu akasema awamu hii. Wayahudi wanaamini kwamba mtu anapokufa ndani ya siku tatu, wakati mwingine mpaka saba kwa itikadi za madhehebu mengine ya Kiyahudi, lakini kubwa ni hii, ndani ya siku tatu au siku hizi mbili huwa roho inazunguka zunguka. Wanasema marabi hawa kwamba roho inachanganyikiwa, kwamba niko nje ya mwili au niko ndani, naenda wapi? Kwa kwenye kuchanganyikiwa wanasema kuna uwezekano mkubwa ukaita ikarudi. Kwa hiyo kama Yesu angekuja siku ya kwanza akamfufua Lazaro, jamaa wangesema hii mbona ya kawaida sana, roho ilikuwa iko hapa karibu karibu, ameita tu ikarudi. Angekuja siku ya pili wangesema hivyo hivyo. Siku ya tatu wangesema hii ni kawaida sana. Yesu akasubiri mpaka siku ya nne. Kuna wakati mambo yako yakijibiwa haraka, muujiza ukitendeka haraka, wataisifia akili yako, watakusifia wewe, watamsifia daktari. Acha ifikie kiwango ambacho majibu ya madaktari hayapo tena, wanakuambia hakuna jibu, ili Mungu aitwe Mungu. Haleluya! Acha Mungu aitwe Mungu. Nini kinatokea mtu anapokufa? Je, roho inaelealea kama ndugu zetu wanavyosema siku tatu imechanganyikiwa kwamba iende au irudi, iende au irudi? Nini kinatokea? Ili kuelewa lazima tuangalie jinsi mtu ambavyo aliumbwa. Mwanzo 2 sura ile ya 2 fungu la 7. Mtu aliumbwa kwa mwili wa udongo, ndivyo Mungu alivyotengeneza. Kisha Mungu akaongeza pumzi ya uhai. Kwa mahesabu rahisi, mwili au mavumbi jumlisha pumzi ya uhai ni mtu aliye hai. Kwa kinyume chake, ukitoa kimojawapo ni mtu aliyekufa tayari. Kwa kifo ni kinyume chake. Hii roho inayotajwa hapa ni pumzi ya uhai ya Mungu. Zaburi 146 fungu la 4 anasema pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Kwa hiyo kinachotoka ni pumzi, lakini Mungu anajua kila kitu na anatunza kumbukumbu yake vizuri. Mhubiri 12:7, ila mfu hajui chochote, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa, yaani uhai. Mwili hurudi ardhini, pumzi inamrudia Mungu, uwezo wa kufikiri hupotea mara moja. Tutajuaje wakati wa ufufuo? Mungu hapaswi kuwekewa rekodi na mtu. Anajua kabisa kila mmoja atafufuliwa. Hana haja ya kutunza roho za watu ili afufue. Haleluya. Yeye ni Mungu awezaye kufanya chochote anachoweza kufanya. Lakini mara mtu pumzi inapomtoka, mawazo yake yanapotea. Hana habari tena ya kile kinachoendelea. Unashangaa mtu kabisa anaenda pale, maiti imewekwa hapo, anaongea na maiti. Anaongea na maiti. Ni hapa Dar es Salaam hapa makaburini, kama sio Kinondoni ni Sinza, nafikiri ni Kinondoni. Wakati wezi walikuwa wanaiba kwenye jeneza, kwenye kaburi, walikuwa wameona kuna mtu amezikwa pale, amezikwa na suti nzuri, amezikwa na masaa ya dhahabu na mapete ya dhahabu, na jeneza lenyewe ni la maana. Jamaa wakakubaliana akasema usiku tutakuja kulichukua hili, maana hatuwezi kuacha hiki chote kiingie hapa chini, madhahabu yote haya yaende. Yaani hata wezi wanajua kwamba mtu akishakufa hajui chochote. Maana wangelijua kwamba eti anajua chochote wasingelienda pale. Jamaa wakafukua. Waliofukua wakachukua mwili wa marehemu wakauweka pembeni. Lile jeneza bei yake ni bei ya juu, wakapiga tu mahesabu kwamba watapata hela ya maana. Mimi sijui alitumia muda gani kutindua mpaka wakafanikiwa, wakalibeba na ile suti wakabeba. Kuna mtu ameniangalia vibaya, usije ukashangaa suti uliyovaa ilitoka wapi. Wakabeba. Sasa usiku wakati huo ndio askari wa doria hapa Dar es Salaam, kulikuwa na doria kali sana wakati wa usiku, wale askari wanazunguka mara kwa mara. Kwa hiyo jamaa wale wamebeba lile jeneza na wengine suti, Walivyoona askari wa doria wakakimbia. Ila huyu jamaa ambaye amechukua jeneza ana akili nyingi sana. Yaani akili angeitumia kwenye maisha mengine angetoboa. Akawaza, unaweza jeneza chini, unaweka chini ukimbie, unaenda wapi? Askari walivyokuja karibu akaanza kujiongelesha mwenyewe. Niliwaambia wanizike kijijini, wamegoma. Nimeamua niende mwenyewe. Kwani askari walisubiri habari ya ziada hapa na doria yao na wenyewe safari. Kumbe ni wezi. Askari wangekuwa wanajua hiki tunachokisema hapa kwamba wafu hawajui neno lolote, wangemwambia wewe ni mwizi, tunakupiga pingu. Na sijui kwa nini watu wanakuwa ni waoga sana sana. Ilala kalikufa katoto, watu wamejaa wanaimba nyimbo za Kristo, tena wa Sabato ambao wanafundishwa hiki kitu kila wakati. Kwa hiyo watu wako hapo wanaimba, wengine wana hizo itikadi, kajeneza kamewekwa mle ndani, nyimbo zinaendelea. Sasa sijui kitu gani kilitokea mle ndani. Mtu mmoja tu akakurupuka kutoka kule kwenye kile chumba mwili ulipowekwa, kakimbia kutoka nje. Wa pili naye akauliza kuna nini? Si mnajua huwa taarifa inavyoenda inabadilika. Huyu naye hajasema kuna nini, akamwambia mtu mwenzake we. Yule kusikia we, akasema amefufuka. Yaani ni swali ila wakalipokea kama ni taarifa. Watu wote mkuku wanaanza kukimbia. Kumbe yule kuna kitu tu alikiona mle ndani kama mauzauza ambacho wala hakina uhusiano na yule mtoto. Wafu hawajui neno lolote. Biblia ndivyo inavyosema. Kwa hiyo wafu wamekufa, hawajui chochote. Hasa unaweza ukasema mchungaji, hawa ambao wakati mwingine ukatiza kwenye makaburi wanaonekana ni kitu gani? Moja, wengine ni mgogoro wa kisaikolojia. Akili ya mwanadamu inaweza ikaunda kitu na ukaona kama ni halisi kabisa. Yaani hata tu ukipita kwenye makaburi tu hivi unasikia nywele kama zina, yaani ikatokea umejificha tu. Mateja hawa watu wa madawa kulevya wao wanajua, wanaenda kule wanapiga madawa yao wala hawana shida kabisa. Mmoja nilimuuliza, hivi nyie mbona hamuogopi huku makaburini? Anaambia, pastor, hata pepo anaogopa bangi. Yaani watu wanadanganyana sana. Ukweli ni kwamba wafu hawajui neno lolote. Mhubiri 9 fungu la 5, walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Sasa ulimwengu wa roho ambao tunausikia ukisemwa sana, na watu wanaweza kwambia mimi naweza nikaongea na ndugu yako aliyekufa. Na hata makanisani siku hizi, bahati mbaya sana kwenye makanisa kuna ramli za Kikristo. Nimesemaje? Zipo kabisa. Yaani mtu anapiga ramli ya Kikristo kabisa. Na mtu anapandisha mashetani anasema ongea na ndugu yako. Sasa kwa sababu kimefanyika kanisani mnafikiri ni cha kiroho. Ni ule uganga ule ule tu ambao uko kule ndio umehamishiwa kanisani siku hizi. Ni kweli ulimwengu wa roho ni maana kwamba ni ulimwengu usioshikika. Malaika, Mungu huwezi kuwaona. Ni halisi. Lakini pia ujue ulimwengu wa roho una shetani pia. Naye anaweza akaigiza katika sura yote anayotaka. Sikiliza. Watu ambao wameona viumbe ambao vinafanana na wafu wa familia zao, hawa wameona kitu gani hasa? Ufunuo sura ya 16 fungu la 14. Hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Yaani shetani amevaa sura ya mtu unayemfahamu. Shetani anaweza akavaa sura ya mtu yeyote. Unajua shetani malaika aliyeasi. Malaika zake pia ni malaika walioasi. Ikiwa malaika wa Mungu wanaweza wakaja katika maumbo ya kibinadamu, sembuse shetani anaweza akafanya hivyo. Kuna watu wameshafagia makaburi, maana babu kamtokea akamwambia usipofagia kaburi langu, usipolijengea huwezi kufanikiwa. Huu ni umizimu. Shetani na malaika zake wanaweza kuigiza. Hata hao watu wengine ambao wanakuambia ametokewa na Yesu, Yesu amemtokea. Ukifuatilia vizuri utagundua ni shetani aliyekuja katika umbo la Yesu, sio Yesu kama tunavyojua sisi. Shetani ni mwigizaji. Isaya 14 fungu la 12 hadi la 14, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Anawaangusha mataifa. Hawaangushi kwa kuwashika na kuwapiga chini, Anawaangusha kwa kuwawekea uongo katika akili zao, katika mimbari, katika makanisa, uongo kwa kuwaletea nguvu nyingine. Fungu la 13, nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za kaskazi. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Mungu wa mbinguni aliye juu sana, yeye ndiye Mungu pekee anayestahili kuabudiwa. Shetani anahitaji na yeye aabudiwe kama Mungu. Nami ninawaambia, Biblia iko wazi, muabudu Mungu peke yake. Haleluya. Usije ukamwabudu mwingine. Wakati fulani shetani aliishi mbinguni. Jina lake alikuwa akiitwa Lucifer. Alitamani mamlaka ya Mungu. Wakati Lucifer alipoasi, kulikuwa na vita mbinguni. Kristo, yaani Mikaeli, na malaika zake walimshinda shetani na malaika zake. Ibilisi pamoja na jeshi lake wote wakafukuzwa, wakaangukia katika sayari hii. Shetani ni msanii na lengo lake ni kuangamiza. Leo umizimu umeenea sana sana. Kule katika mataifa yaliyoendelea kama Marekani na Uingereza, kuna watu ambao wanaweza kukuunganisha na ndugu aliyekufa, na siku hizi wanaongea nao kwa njia ya simu. Yeye anaweza kupiga simu tu, unamuuliza, anakuambia unataka uongee na nani? Unasema na babu, anakuambia subiri kidogo. Na kuna mtu mmoja ambaye alikuwa haamini, akasema hivi vitu haviwezekani. Akapiga simu, akashangaa katika ile simu anaongea na babu yake kwa lugha ya nyumbani, Mwafrika kutoka Tanzania. Akanipigia simu kesho yake, ananiambia, mchungaji, huwezi kunishawishi, nimeongea naye kwa lugha ya nyumbani kabisa, ni yeye. Nikamwambia ninakuhurumia sana. Shetani ana miaka ya kutosha hapa duniani, anajua lugha zote. Kwa hiyo alivyojua tu kwamba wewe umetoka Moshi, Kilimanjaro, Mchaga wa Rombo, akapiga ile lugha ya kule nyumbani. Hakuna kitu kama hicho, hicho hakiwezekani. Lakini alikuja kunielewa baadaye, baada ya kujikuta ameingia katika ibada za kimizimu, akaanza kujikuta kuna mauzauza yanamtokea. Rafiki yangu uliyeko hapa, usikubali kuongea na wafu. Maandiko yamekataa kabisa. Torati 18 fungu la 10. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao. Na kuna watu hapa tayari wamekaa hapo walishapiga ramli. Ole wako, tubu kuanzia leo. Asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Kabla sijaenda mbali, nataka nikupe onyo la haraka haraka ambalo limekumba watu walio wengi sana. Siku hizi kuna kitu ambacho kinaitwa nyota. Niangalizie nyota yangu. Ile nyota unaambiwa angalia umezaliwa mwaka gani. Unataja mwaka wako. Unaambiwa nyota yako wewe ni simba. Mwingine mapacha. Mapacha ni wale waliozaliwa mwezi Juni. Sijui tarehe ngapi hapo. Alafu unaambia bwana, kwa nyota yako siku ya leo nguo hii usivae na nguo hii usivae. Bahati yako sijui iko hivi. Mtu wa nyota hii na nyota hii wasioane, maana atagombana sana. Sikiliza vizuri, narudia tena. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Huna haja kwanza kuuliza kwamba hivi kwa nyota yangu mimi kesho siku ikoje. Unaongozwa na nyota. Nimekuta kuna watu ana pete kama 5. Mmoja nilimkuta 5 mkononi. Mpaka nikamuuliza, ndugu yangu, ugali unakulaje? Jinsi zilivyojaa hapo. Akanambia, wewe hujui. Hii moja ni ya bahati. Hii moja pakiwa na kitu kibaya mbele inabana. Yaani mpaka ubanwe na kidole ndio unaanza kujua kitu kibaya kiko mbele. Ndio kubashiri kwenyewe hivyo. Anasema hii hapa huwa inabadilika mara kwa mara kutegemeana na siku hiyo nyota yangu ikoje. Kwa hiyo na pete kadhaa za hapa, hizi ni maalum kwa ajili ya nyota. Mtoto wa Mungu hupaswi kufanya vitu kama hivyo. Angalia fungu la 11. Wala mtu alogae kwa kupiga mafundo. Sina muda wa kuiongelea hii siku hii ya leo. Ilikuwa inafanyika Agano la Kale, inafanyika mpaka leo.
Wala mtu apandishaye mapepo, ni wale watu ambao wanapandisha ili akuambie kwenu kuko hivi, kwenu kuko hivi, ndio hawa. Wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Yaani mtu anaenda kaburini kabisa, sasa babu we, huku biashara zimegoma babu, nisaidie, mjukuu wako nateseka. Hata kama mambo yako yataenda sawa sawa, aliyeyanyoosha ni shetani ili akuue. Niliwaonyeni hapa, shetani hata kama akupige busu, mpango wake ni kunyonga. Hajawahi kuwa na rafiki hata siku moja. Fungu la 12, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Kwa kumbe wale wote waliotolewa pale katika nchi ya Kanaani, hao Wayebusi, hao Wahiti, hao Wakanaani, walikuwa ni wapiga ramli, walikuwa ni waabudu mashetani, walikuwa ni watu ambao wanawaomba wafu. Hao ndio ilikuwa biashara yao. Sasa hizi biashara za kishetani nimewaambieni zinabadilishwa na kuingizwa katika Ukristo na kuvalishwa vazi la kidini kiasi kwamba ukitazama huwezi kuona kama ni upagani. Mfano, mtu anapokufa, Biblia inasema kwa kuwa imewekwa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Yaani faili limefungwa. Ila shetani katika vazi la Kikristo anasema waweza kumuombea na kutoa sadaka ili asamehewe dhambi. Dhambi zinasamehewa ukiwa hai. Haleluya. Omba msamaha sasa. Malizana na mtu akiwa hai, usisubirie mpaka afe. Mtu mmoja anawahi kuzika na Waafrika bado hatujapona vichwa hapa, bado hatujapona, bado kuna kahali fulani ka ujinga bado kapo. Ni wakati gani watu huchanga pesa nyingi mtu akiwa hospitali au ili akazikwe Tarime? Yaani mtu alikufa kwa kukosa shilingi 600,000 ya operation, alikosa 500,000 ya operation, alikosa 200,000, akakata roho pale Amana, maiti kapelekwa Ukonga au Kitunda, ikawekwa hapo, watu wakashikana wakachanga milioni 18 ili apelekwe Mgumu. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie ni akili gani hii? Yaani mnaweza kuchangia maiti ila mgonjwa hamwezi kuchangia. Na unakuta watu wanabana kabisa, tukamhifadhi mwenzetu. Ai! Wakati anaumwa mbona hamkuwa serious? Naona kama kuna kaibada kakuogopa wafu kako kidesign hapo eh? Ukatazama kapo, ukimuuliza mtu kwa nini unaogopa sana nataka umchangie? Akamwambia sitaki mabalaa mimi bwana. Sitaki mabalaa. Balaa gani utapata? Mbona hukumsaidia wakati akiwa yuko hai? Hivi mmegundua siku hizi watu wanagombania mpaka hata namna ya kuweka mwili wa marehemu kaburini, kichwa kielekee upande gani? Yaani kama vile ufufuo ukija kuna eneo Yesu anapitia. Unajua tunavyoendesha ibada tunakuta vituko. Unakuta watu wanagombana, mmegeuza vibaya. Sasa na mimi huwa napenda kuuliza maswali iwe ni njia ya kufundishia. Ili nikuta nimeshika kanuni yangu ya kanisa, nimesogea pale nakuta watu wanagombana kabisa. Huko mlikoweka sio. Nikamuuliza yule anayeelekeza awekwe wapi? Akasema geuzia kichwa upande huu. Nikamwambia huku kuna nini? Jua, jua, jua linapotokea. Jamani, haya yapo hayapo? Mengine ambayo yapo pia ni kuabudu wafu bila kujua kabisa. Ukiona mchungaji amesimama pale, mwinjilisti, mzee wa kanisa, ameshika ile kanuni yetu, mwongozo, vyovyote vile kulingana na dhehebu lako, mimi sijui. Akasema udongo kwa udongo, majivu kwa majivu. Kile anachokifanya sio kumuaga marehemu. Usichanganye mafaili.
Anaonyesha mfano wa kile ambacho Biblia imeandika. Kwa ukikuta anasema leta chepe, weka udongo, alafu anachovya pale, anasema udongo kwa udongo, majivu kwa majivu. Usije ukasema mchungaji amemwaga marehemu. Anatangaza kile ambacho maandiko yamesema, ya kwamba mtu anapokufa mwili unarudi wapi? Udongoni. Ni udongo kwa udongo, majivu kwa majivu. Kwa nini majivu kwa majivu? Ni kwa wale ambao wanachoma maiti. Na mtu mmoja akasema hii nayo ni upagani, haipo kwenye Biblia. Kasome vizuri. Miili ya watu katika Agano la Kale baadhi ilichomwa moto, ilikuwa inafanyika hivyo. Kwa hiyo haijakosewa, ipo kwenye Biblia kabisa. Kwa hiyo ukiona anafanya hivi, sio kwamba anaaga. Baada ya pale unasikia watu wanasema sasa tunaingia katika hatua ya kumuaga marehemu. Inasomwa sasa kama ratiba ya harusi. Anaanza mke wa marehemu. Wanapangwa watu wote wanao. Ukikaa ukiwauliza hiki wanachofanya ni nini? Wengi wanakuambia tunashiriki kuzika. Kama lengo ni kushiriki kuzika, sina shida yoyote. Lakini kama lengo lako ni ibada, na ibada yenyewe iko hivi, usipofanya hivyo anaweza akakutokea. Eti kuna balaa zitatokea. Balaa gani? Na mimi niwaulizeni, watu waliokufa kwenye meli wakati zinazama. Hata hivyo ukiona mchungaji yuko pale anafanya ibada, msije mkadhani kufanyiwa ibada mtu pale anapo ibada ikifanyika ndio utakatifu. Ile ibada sio kwa ajili ya mtu aliyekufa. Ile ibada ni kwa ajili ya watu walio hai. Haleluya. Yaani uliwe na simba, kama ni mtakatifu akiita utatoka. Haleluya. Uingie kwenye maji, kama wewe ni mtakatifu akiita utatoka. Uzikwe na wachungaji 8 haibadilishi idadi ya dhambi. Mpaka wengine wanagombana kabisa, sema huyu labda tusubiri wachungaji waje kabisa ndio mazishi yafanyike. Sasa tuna mzee wa kanisa, huyu sio wa hadhi ya mzee wa kanisa huyu. Jamani, jamani, jamani. Huo unaita upagani mambo leo. Njoo kwenye mavazi sasa. Mavazi. Wanakuambia kuna mavazi maalum ili usije ukarudiwa na zile roho. Kwa watu wanavaa mavazi maalum kabisa. Sasa mimi siingilii sana, lakini kuna vitu vingine mvitazame kweli kweli. Wakati mwingine hata sioni kama ni sawa sana. Nini mtazamo? Kuvaa t-shirt ya marehemu mnazunguka naye. Mimi nikuulize swali. Kuna raha gani kila saa kuonaona hicho kitu hapo? Mimi sielewi. Mimi sijui, lakini wewe utaelewa wewe mwenyewe. Yaani unajua shetani hawezi kuingiza miguu yake yote ghafla, ila ataingia taratibu katika staili ambayo huwezi kumshtukia. Huwezi kumshtukia. Kidogo kidogo. Mungu aliwaamuru Waisraeli wakatae watu wote wanaowasiliana na pepo. Aliwaambia wakatae kabisa. Kabisa kabisa. Anaita umizimu kuwa chukizo. Wakati watu wanasema nenda, Mungu anasema usiende. Haleluya. Wanapokuambia nenda kwenu ukatoe tambiko, Mungu anasema usiende. Usishirikiane na shetani. Mtoto wa Mungu, usiogope nguvu za giza, unalindwa na Mungu. Acha woga. Aliye upande wetu ni mkuu kuliko wao. Shetani anatafuta kuabudiwa hata kama amebadilisha jina. Yaani akija kwa jina la babu yako na ukamwabudu kwake ni sawa tu, sio mgogoro. Kikubwa ibada imeshafanyika tayari. Zaburi 91 fungu la kwanza, la pili na la 10. Yeye aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema juu ya Bwana, yeye ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitamtumaini yeye. Hakuna uovu utakao kupata, wala tauni haitakaribia maskani yako. Haleluya. Sasa unaweza kusema lakini mchungaji, kuna saa ndugu wanashikamana wote, wanasema lazima twende kwenye ile kaburi tukachinje mbuzi.
Tangaza msimamo wako. Wewe ni mzao mteule, taifa takatifu, mtoto wa Mungu aliye hai. Kwa nini ushiriki ibada za kimizimu? Kuna ujanja wa pili ambao wanafanya, wakigundua msimamo wako ya kwamba hutafanya hivyo, wanakuambia tunakujua imani yako, wewe usiende, ila tupe hela ya kununulia ng'ombe. Na mtu anasema mimi huwa siendi bwana, lakini kwa vile hela tu mimi sitashiriki, lakini hela tu ninawapa. Nataka nikuambie, kitendo cha kutoa fedha ukawapa, wanakwenda kununua mbuzi ya tambiko, wanakwenda kununua ng'ombe ya tambiko, umeshiriki tambiko. Kwa hiyo ukianza kupata madhara, usije ukaanza kulalamika. Nisikilize vizuri hapa. Milango ya shetani kuingia kwako unaifungua we mwenyewe. Amekutafuta kwa njia nyingi, imeshindikana, akasema nitampata kwa njia hii, na we ukakubali. Mwingine nakwambia ng'ombe tumenunua, ila inabidi tuende na majina ya watoto wote waliozaliwa na baba yetu, turuhusu tuandike jina lako. Au unasema si wanaenda wenyewe, andikeni tu. Acha. Shetani anatafuta namna ya kukunasa taratibu taratibu. Sikiliza maneno haya. Lakini ikiwa haupo chini ya Kristo, uko hatarini. Ila ukiwa chini ya Kristo Yesu, usiogope aina yoyote ya nguvu za giza na mizimu yake. Haleluya. Haleluya. Usije ukaogopa chochote, Mungu yuko upande wetu. Familia zinaungana tena siku moja. Hatimaye Yesu alifika Bethania. Alipofika pale katika ile familia, Martha na Mariamu wanaanza kujadiliana na Yesu. Sikiliza mazungumzo haya kwa haraka. Bwana, kama ungalikuwa hapa ndugu yangu hangalikufa. Yesu anajibu anasema, ndugu yako atafufuka tena. Martha anasema, najua ya kuwa atafufuka tena siku ya mwisho. Umeona hapa kuna mijadala miwili tofauti kabisa. Yesu anasema ndugu yako atafufuka. Martha anasema najua ule ufufuo wa mwisho. Yaani usinifundishe Yesu, mimi naamini ufufuo. Hayo ndiyo maelezo. Lakini sikia, kufikia wakati huo, mnakumbuka vizuri, Lazaro alikuwa amekufa siku 4. Lakini Yesu akiwa amesimama kando, njoo huku nje. Haleluya. Wakati Yesu analia wakati ule kwa uchungu, wao walidhani analia kwa sababu alimpenda Lazaro. Kumbe Yesu alikuwa analia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Yaani kuna watu hapa, Mungu yuko tayari kukutendea mambo makubwa, miujiza. Mgogoro wako mkubwa ni kwa sababu ya kutokuamini. Yeye Yesu anaongea habari ya ufufuo wa sasa hivi, maana yeye ndio ufufuo. Yule mwanadada yeye anaongea habari ya siku za baadaye. Yesu anasema Lazaro, njoo huku nje, na yule aliyekuwa amekufa akatoka. Ingekuwa ni hapa kwetu, tungekuta watu wamefika kwenye lami kule tayari kwa spidi. Yaani usikie tu maiti imetoka. Wewe. Yesu siku ile akasema Lazaro njoo huku nje. Baadhi ya wanazuoni wanasema Yesu angelisema wewe uliyekufa njoo huku nje, wangetoka kuanzia Adamu mpaka siku ile. Hatuwezi kujua, huenda kuna mama wa watu jiko lake amejenga juu ya kaburi ambalo mtu alizikwa hapo miaka 400 iliyopita. Wakati anapika ugali wake anashangaa huyo pufu, Lazaro akatoka ni mzima. Tafakari tukio hili lenye furaha. Ndugu na dada wanakumbatiana katika muungano wenye furaha wa familia. Majirani na marafiki wanashiriki katika sherehe ya furaha. Lakini kisa cha Lazaro kinashangaza sana. Eti baadaye walitaka kumuua. Walitaka kumuua. Lakini na habari njema kwako leo, kuna ufufuo wa muungano wa familia ambao uko mbele yetu. Yule ndugu yako aliyekufa katika Kristo Yesu, unakwenda kumuona tena. Haleluya. Yule rafiki yako uliyempoteza, endapo tu alimpokea Kristo Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, unakwenda kumuona tena.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 16 na 17 anasema, kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa na Bwana milele. Haleluya. Lakini swali rahisi ni hili: saa ile itakapofika, wewe utakuwa upande gani? Maana yeye aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sauti itakapoita atatoka katika makaburi. Wafu wako makaburini, na siku ile Yesu akiwaita, waume wataungana na wake zao, wazazi na watoto wao, marafiki na marafiki. Furaha ya familia kuungana tena milele, parapanda itakapolia. Lakini rafiki, nakwambia hili, yeye ambaye hajampokea Yesu hawezi kuisikia sauti ikiita, hawezi kushtuka, ataendelea kulala. Kuna likizo ya miaka 1000 ambayo tuligusa kidogo jana. Baada ya likizo ya miaka 1000 mbinguni, tutaishi katika dunia mpya iliyotakaswa, na hiyo itakuwa ni nyumba nzuri sana. Kuna watu wengine wanadanganya wenzao, wanaambia ufalme wa Mungu utasimikwa hapa duniani, kwa hiyo haya majumba mnayoyaona Mungu akishakuja atagawa kwa watoto wake. Kwa umeshaanza kugawana magorofa yale ya posta. Wakipita pale anasema la kwangu hili, hili la kwangu hili. Sasa unisikilize, kama hivyo unavyoamini ndivyo ilivyo. Mimi hiyo nchi mpya siitaki, kwa sababu kwa taarifa yako kitaalam, nenda ukasikilize jinsi wanavyofanya tafiti za mambo mbalimbali ya dunia leo, hasa vitu ambavyo tunavitumia ndani. Baadhi ya rangi tunazotumia kupiga kwenye nyumba zetu zina madhara kwa afya. Sasa hilo gorofa la nini? Na maandiko yanasema hakutakuwa na mauti tena. Sasa nikwambie kitu ambacho hawakijui. Wakati Yesu atakapokuja, kitendo cha ujio wake tu, yani ile anashuka kuwachukua watu wake, Biblia inasema visiwa vilihama. Hujanielewa mpaka nikuongeleshe katika lugha ya mfano ambao unaingia kwenye akili yako. Kisiwa cha Pemba unakikuta kinapiga spidi hapo juu angani, alafu unauliza kuliko, nakwambia Yesu anakuja. Sasa unaenda wapi? Natafuta pa kukimbilia. Kama kisiwa kinahama, Yesu tu wakati anaongea, parapanda ile ikilia, tetemeko kubwa la nchi litatokea. Hayo magorofa yanabaki wapi? Hakuna cha gorofa tena kubaki. Ukweli ni kwamba Mungu atatengeneza mbingu mpya, ataunda na nchi mpya ambayo ndani yake hakuna kifo tena, hakuna magonjwa tena. Yohana anaongea kwa lugha ya fumbo. Yeye akaona mti wa uzima, akaona mti ambao unazaa matunda yake, matunda mengi, lakini majani yake yanaponya mataifa. Mtu mmoja akasema, sasa mbona kwenye Ufunuo anasema majani yake yanaponya mataifa, ina maana kutakuwa na magonjwa? Hiyo ni lugha ya fumbo, inakuonyesha kwamba hata kama pangekuwepo na magonjwa hayakai kwenye huo mwili. Mimi nawaambia hata kama hakuna matunda kule mbinguni, nataka tu niende, maana ukiwa mbele ya Yesu Kristo hufi. Haleluya. Na mjomba wangu mmoja nilihubiri za mbinguni palivyo, barabara za dhahabu sijui na nini kule Upareni kule. Nilimaliza tu kuhubiri, tumetoka nje pale, asema mjomba, nimekusikia, ila mimi nimechukua neno moja tu. Nikamwambia neno gani? Sema niwe pale. Hata Yesu aniambie wewe utakaa kwenye kigoda, mimi niko tayari. Mambo ya dhahabu zenu kakanyageni, ila mimi niwe pale. Haleluya. Ni nani ambaye anasema jioni ya leo, na mimi ombi langu ni moja tu, niwe pale. Mimi sina shida ya vitu vingi, niwe pale. Hebu simama pamoja nami, unasema na mimi niwe pale, na mimi niwe pale.
Ni kitu gani ambacho kitakuzuia ili usiwe pale? Nakupa dakika moja ukiwa umefumba macho yako. Mwambie Bwana, chochote ambacho unaona kitanizuia nisiwe pale, nisaidie. Na unajua kikubwa ni nini? Ni kuto kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuenenda katika njia yake. Fumba macho yako sasa. Muombe Yesu, ikiwa kuna kitu kinachozuia usiwe pale, akiondoe leo. Omba kwa ajili ya muungano wa familia zilizotengana. Omba kwa ajili ya mtu fulani ambaye amepoteza mwenzi wake, ndugu yake, na yuko kwenye maumivu sasa hivi. Ana maumivu mazito kwa sababu ya kupoteza mwenzi, mtoto. Yesu aweza kumfariji. Lakini natambua katikati yetu kuna watu ambao siku ya kesho wanakwenda kubatizwa. Kesho wanakwenda kubatizwa. Hawa tutakuwa tunawaombea kila siku mpaka tufunge mikutano hii. Hebu nyosha mkono wako wakati watu wote wamefumba macho yao. Unasema niko tayari kwa ubatizo wa kesho. Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Baba, ninaomba kwa ajili ya wote walionyoosha mikono yao. Mikono hiyo ikakutane na mkono usioonekana wa kwako, e Mungu. Ukawajaze nguvu wa Roho Mtakatifu. Wape ushindi wa dhambi. Kabla ya kubatizwa katika maji, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Na kusihi sana ukaguse na wale ambao wanafuatilia kwa njia ya television, ambao nao wameamua kubatizwa. Wengine watakuja hapa kutokea maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuungana nasi katika ubatizo huu. Lakini wengine watabatizwa kule katika maeneo yao. Tuunganishe kwa kitu kimoja. Ninakutukuza Mfalme wa Amani kwa kuwa unakwenda kuwatendea miujiza. Unapotenda hayo, wapatie pia na uponyaji wa afya zao. Bariki kazi za mikono yao. Asiwepo yeyote ambaye ni mhitaji, bali ukaweke neema katika mikono yao, wakakutukuze wewe. Shusha mkono wako sasa. Ninakutukuza maana wewe ni Mungu mkuu na umetenda yote haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana wale wote ambao wamejitoa.